Haya.
Mwanamke yupi tena? Achana na wauni bwana wewe. Na wewe vipi ndugu yangu na wewe? Vitu vingine
Mzima.
toka baridi.
Sorry, naruhusiwa kukaa hapa?
Hapa.
Yeah.
Karibu. Hii si eneo la watu wote. No permission, karibu.
Waitwa nani? Uncle, waitwa nani?
Mimi.
Poa.
Karibu. Asante.
Naomba kampani yako. Sorry.
Nyinyi sisi wageni, kampani za vipi? Mbona hivyo? Hamtujui vizuri, pengine tuna maradhi, pengine nini? Jamani. Tumeingia hapa katika
Kwani
Mbona hivyo jamani? Hebu ngoja kwanza.
kaka, kwani kukushika vibaya?
Usinikumbatie.
Haya.
Kukumbatiana vipi jamani sasa? Usinikumbatie. We dada, we dada.
Mimi sio
Mimi siko hivyo.
Naomba kampani yako. Samahani kaka.
Unapozungumza usishike mwili wangu. Do.
Ila kaka mzuri.
Sasa mimi basi natosha.
Ah,
Uzuri huo unautoa wapi na uzee huu?
jamani, kweli wewe mtu mwanaume mzuri.
Na uzuri ni utoe wapi?
Niangalie basi.
Mimi sitaki kwa sababu sitaki kusawishika jamani.
dada.
Au tuame. Hebu niache kwanza. Mbona mnatuzonga? Alafu mimi hapa mambo haya siyawezi kabisa.
Haya.
Mambo haya siyawezi jamani, usinishike shike
Haya.
Kwani vibaya jamani kukushika?
hivyo. Sio vizuri bana.
Leo sisi hapa.
Sisi tumekuja kunywa hapa, au sio? Tumekuja kunywa, tutumie hela yetu, tuna hela sisi, lakini mambo mnatufanyia sio kushikashika mwili na nini, mtusisimue vitu ambavyo.
Basi samahani, nigie basi namba yako ya simu.
Namba ya simu? Namba ya simu ya nini sasa?
Kunywa basi kidogo.
Mimi tena? Hebu niache. Niache kabisa, yani niache kabisa. Huyu mtu kalale.
Kaka, kwani vipi eh?
Waite
Niangalie mtoto mzuri kama mimi.
Mtoto mzuri gani jamani? Sisi tumetoka na maisha yetu tulikotokea kwa tuna wake jamani.
Unanikataa?
Huku na watu jui hapa kuna issue gani hapa, kuna maradhi nini?
Sikiza nikwambie anko, wake zenu huko eh? Kwani hebu niangalie na kasoro gani?
Mimi sijazungumzia Kasulu, nimesema tu huu mji si hatuujui vizuri. Kwa hiyo unapoenda sehemu usivamie vamie tu.
Basi nisikilize.
Usinishike mwili do salala. Hivi vitu hivi do. Hebu nenda chooni kwanza. Chooni kidogo. Sorry. Maki wageni kama hawa tuwajui jui, sio vizuri kukaa nao sehemu moja jamani. Msitufanyie hivyo jamani. Tufanyie hivyo. Bia yangu nilindie ndugu yangu, siharibike.
Haya.
Eh? Eti dada, nyumbani hauna walezi au hauna wazazi?
Kwa nini?
Haujisikia aibu?
Sasa hivi ya nini?
Sasa mpenzi, nakusikiza wewe. Mimi am ready.
Select Yeah, 100,000.
100,000. Sikiliza mama, sikiliza. Tusiongee maneno mengi yakawa mlolongo mrefu wa maneno. Sikiliza.
Si nikwambie kakaangu.
Nisikilize basi. Na 30.
30?
Ndio.
30 hiyo vipi yani? Sikiza nikwambie, sawa?
Hii hali ngumu. Upo. Mimi niko peke yangu kama peke yangu. 30,000 mimi hainitoshi. Yaani 30,000 kama ndanunua juisi tu nanywa.
Na
30,000 mtoto mzima kama mimi. Eh? 30,000.
maisha yako yapo high class kiasi hicho?
Laki. Okay.
Mambo watu huku nyinyi wabaya nyinyi. Hamna hata ukarimu kwa wageni jamani kweli.
Wewe sikiza nikwambie, labda ungekuta wazazi, mimi msichana kama mimi ndugu yangu.
Basi 40.
Aha, 40 hapo sawa. Lakini hiyo basi tu 40.
Sawa, afu haulali, si unajua chap chap tu nini.
Eh, twende twende.
Haulali. Ukutani.
Twende.
Hey, you ready? Okay baby. Nakupenda unajua. Then huwezi kujua mimi sina mke, uweze siku moja kwambia tuondoke wote ukawe mke wangu.
Haina shida, twende.
Nakushukuru, nakupenda.
Haya. Nini? Niambie kaka. Nini? Safari.
Wewe vipi? Babe, baby, baby, hey boy, hello. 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 Fungua. We. Fungua kwanza, fungua basi. Ungefungulia basi kwanza. Wewe kama hela nakupa, hela ipo kwenye simu wewe hujui. Kwa namba ya siri kwenye simu yangu, fungua basi kwanza. Hello. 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 Sweetheart. Hello. Si nimesema unikomeshe. Mbona unaondoka? Hela tuko kwenye simu, hela ipo kwenye simu. Mimi hela nayo kwenye simu nakutumia hata 300,000 sasa hizi. Nakurusha 200,000, nifungulie. Hey baby. Hello. Kwa nini unafanya mambo ya kipumbavu ya kijinga kiasi?
Kaka vipi, mbona unapiga makelele watu wamelala huku? Na wameagiza vyumba vyao wamepumzika. Tatizo nini?
Mimi nimeibiwa.
Sasa kama umeibiwa ndio upige makelele usumbue wateja wengine kakangu.
Sasa ningefanya nini mtu nimeibiwa? Kwa nini hamkumzuia mwizi asitoke nje? Kwa nini?
Lakini kaka, sheria za geti zina hivi, kama umekuja na vitu vyako vya thamani, tulete pale reception tukushikie sisi.
Sasa mimi hakuiba vitu vya thamani, ila amechukua nguo zangu, nataka nguo zangu. Mimi nataka nguo zangu.
Wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka mbali, yani
Basi ndio maana dada mimi namjua. Naomba wakati tunaingia nikajua kabisa oho, unaenda kulizwa kakaangu hapa mjini.
sasa nafanya nini ili niondoke hapa?
Sasa kaka, mimi cha kukusaidia kama binadamu, nitakustiri ile taulo ili uweze kwenda nyumbani kwako.
Kama unaweza ukalala ukaondoka kesho asubuhi ni sawa, au unaweza kuondoka sasa hivi kwa sababu unapiga makelele watu wamepumzika kaka yangu.
Kesho asubuhi? Bora saa hizi dadangu. Yaani sasa lakini sasa natoka vipi hapo muziki na watu wapo hapa.
Hiyo utajua wewe, mimi nimekusaidia tu taulo. Ila kakaangu usipige milango bwana.
Sasa nimekuelewa.
Meneja akija unajua mimi kibanda changu kitaota na nyasi kakaangu.
Ni sawa dadangu, asante.
Au unataka taulo pia nikuvue?
Sasa hiyo sio ustaarabu, nisaidie taulo tu.
Ah, basi ndio nakusaidia ndio basi fanya uende.